Moja kati ya stori ambazo zimetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kwa juma lililopita ni pamoja na stori kuhusiana na DC wa Insta. Huyu si mwingine bali ni Mwijaku. Of course tunafahamu kabisa Mwijaku na Harmonize wamekuwa karibu kwa muda mrefu, na mara nyingi Mwijaku amekuwa akimtetea sana Harmonize kwenye changamoto ambazo amekuwa akizipitia, hasa kipindi kile ambapo anatoka WCB. Mwijaku alisimama naye sana na ikawafanya wawe washikaji kiasi kwamba Mwijaku akaitwa chawa wa Harmonize, na kwa kweli huzungumzi ama humkosoi chochote Harmonize, basi Mwijaku atakula sahani moja na wewe. Sasa ni kama urafiki wao umeingia doa siku za hivi karibuni, na Mwijaku amekuwa akimsema vibaya sana Harmonize kwenye vyombo mbalimbali vya habari, na amekuwa akilalamika sana na akisema kwamba Harmonize anachokifanya cha kuwa karibu na Kajala lakini pia pamoja na mtoto wake ambaye ni Paula sio sawa kabisa. Amelalamika kuwa mara kadhaa amekuwa akienda nyumbani na amekuwa akishuhudia Harmonize akifanya vitu ambavyo sivyo vya kimaadili kwa huyu wa kuitwa Paula ambaye ni mtoto wa mchumba wake Kajala. Sasa amesema hapendezwi, na amesema anachukulia kama huyu wa kuitwa Harmonize anamlala mama pamoja na mtoto wake. Amesema imefikia hatua Harmonize anavaa nguo ambazo si nzuri mbele ya Paula, mara anakuja kumfanyia massage na nini. Kwa kweli Mwijaku amelalamika mambo mengi sana kwamba inakuwaje mtoto anakwenda kumfanyia massage baba, yani Paula anamfanyia massage huyu Harmonize na Kajala yupo, yani ni vitu ambavyo kwa kweli amelalamikia sana. Yeye amesema hapendezwi na kitu hicho na ndio maana ameamua kujitenga. Na kibaya zaidi anasema Harmonize amemblock na ndio maana hataki hata kumzungumzia tena kwa sababu anafanya vitu ambavyo ni vichafu. Sasa mimi naomba nikuambie kitu kimoja kwamba ukipita kwenye ukurasa wa Instagram asubuhi ya leo, huyu wa kuitwa Mwijaku kwenye ukurasa wake amesema kwamba anataka kwenda kwenye ofisi za ustawi wa jamii. Nitakusomea posti hii ambayo Mwijaku ameiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameandika anaelekea ofisi za ustawi wa jamii muda huu kutoa ripoti juu ya ukatili wa kijinsia anaofanyiwa mtoto na mama yake kisa umaskini wao. Huyu wa kuitwa Mwijaku analalamika kwamba kwa sababu ya umaskini ambao wanaupitia ama wanao huyu Kajala pamoja na mwanae Paula, ndio maana Harmonize anawanyanyasa kwa sababu wana pesa. Anasema kwamba amemnunulia Range Kajala, lakini pia amemfungulia duka Paula, na ndio maana anawatumia awezavyo mama pamoja na mtoto wake. So anaona kama kitu ambacho hakipo sawa na ndio maana anakwenda kushtaki ama kuzungumza. Lakini pia amesema picha ambazo amekuwa akizipiga Harmonize hasa kule anapokuwa amesafiri kwenye hoteli za kifahari sio nzuri kwa Kajala, kwa sababu picha ni ambazo hazina maadili, alafu anapost kwenye mitandao ya kijamii anamdhalilisha mama angali ana mtoto ambaye ni mkubwa kabisa. So ni kitu ambacho huyu Mwijaku ameona kama hakifai kabisa, na ameandika pia, unataka tumheshimu shemeji hau futa hizi picha, ni kama unamuuza au unatangaza biashara. Mwanamke au mke hapigwi picha za hivi, mtoto wake anakuonaje? Ameandika Mwijaku kwenye ukurasa wake wa Instagram. So bwana, hiyo ndo story ambayo ina trend sasa hivi town, na ukipita kwenye mitandao ya kijamii Mwijaku amekuwa akizungumza hayo sana, na amesema kwamba watu waseme kabisa hawataki kuona kitu ambacho anakifanya Harmonize kwa Kajala pamoja na Paula. Sasa itakuwaje? Sisi kazi yetu ni kukupa ripoti tu na kukuambia kile ambacho kinaendelea, ili basi usiendelee kupitwa na kitakachokuwa kinajiri zaidi kuhusiana na hii hapa story. Lakini sasa hivi ndivyo ilivyo mpaka muda huu tunakusogezea. Cha kufanya subscribe hapo, lakini pia kaa karibu na mitandao yetu ya kijamii TikTok, Instagram, bila kusahau Facebook. Kote kunapatikana kwa jina moja tu la Msasa Online. Tutakuletea story mwendelezo wote itakavyokuwa, atakachokifanya Mwijaku, vyote utafahamu hapa hapa. Bwana, usikae mbali na sisi. Msasa kisasa zaidi.